Na unajua kwamba huwa hatuvuki mwaka bila kutangaza matanga, huwa hatuvuki mwaka bila kufa, huwa hatumalizi mwaka bila mtu mmoja kuondoka. Kwa hiyo familia nzima walioko Tanga na walioko Dar es Salaam wote tayari wana akiba za nauli, wakiwa wanajua kila mwaka lazima mtu aondoke. Sasa tumekalili. Hata ukija kanisani, Kanyambo nikazungumza vitu vikubwa vya kiroho ya kwamba inawezekana mwaka ukapita bila kutangaza matanga, akili nakwambia acha Kanyambo wewe, sisi kila mwaka lazima twende nyumbani. Hiki ndicho kinachotufanya tutengane na miujiza ya nyumba ya Mungu. Hiki ndicho kinachotufanya tusipokee uponyaji. Piga upigavyo, hama Kahama, nenda kwa Mwamposa Kawe, hama hapo sogea Nigeria kwa TB Joshua, hama nenda kila mahali, lakini kila unapokwenda unakuwa kama unapakwa mafuta tu. Akili inakuambia kila mwaka kuna kakengele kanapita kanakuambia kila mwaka. Anayeanguka kifafa, kifafa akiwezi kupona sana, kuwa najua kila mwezi mimi huwa naanguka kila mwezi. Kwa hiyo wakati mwezi unazama na kutoka, ye kichwani anasema wakati wote naweza kuanguka. Zamani nilikuwa nasikia mpaka malaria. Mtu anakuambia hii ni malaria. Na hazipiti dakika 5 lazima alale tu. Na akilala lazima awekewe drip tu. Kabla ya kwenda kitandani ana sense vitu. Acha kuishi kwa kukariri. Nimekuja kuambia leo asubuhi, lile pazia lilipopasuka lilitupeleka mbali sana. Chochote kile kinachopiga kengele kwenye mawazo yako cha kila mwaka, niko hapa nabii wa Bwana kukisemesha. Chochote ambacho kimevuruga maisha yako, inawezekana ni mwaka, inawezekana ni kila mwezi. Acha kuishi kwa kukalili. Wakati naendelea kumsikiliza Roho Mtakatifu kwa ajili ya ibada ya leo, nikawa nasikia sauti nyingi kwenye akili. Nasikia vitu kama vinaunguruma kwenye mawazo yangu. Namuuliza Mungu, mbona nasikia kama kuna vitu vinapiga kelele? Akaambia ni sauti za watu. Ni sauti za watu. Kuna vitu vinapiga kelele kila siku. Ninyi kwenye familia, ninyi kwenye familia, ninyi kwenye familia, ninyi ni maskini, ninyi kwenye familia, ninyi ni maskini, ninyi kwenye familia hamtaolewa, ninyi kwenye familia hamtazaa watoto, ninyi kwenye familia hamtajenga nyumba, ninyi kwenye familia hamtainuka kiuchumi, ninyi kwenye familia biashara yenu haitainuka. Nasikia kelele. Ninyi kwenye familia mnazalia nyumbani, ninyi kwenye familia magonjwa haya yaponi, ninyi kwenye familia hamwezi kuinuka, ninyi kwenye familia mkiolewa mnaachika, ninyi kwenye familia kibeba mimba zinatoka, ninyi kwenye familia hamwezi kuinuka. Hao ni watu tunao kanisani. Piga unavyopiga kanagonga, wezi ni familia yenu. Ninyi kwenye familia huwa mna hasira, yaani mpaka mtu yumo kanisani analazimisha kilichotesa babake na babu yake mpaka anatamba, asema mimi hasira hii ni kama babangu. Babangu huwa akipata hasira anajing'ata. Kwa hiyo analazimisha kujing'ata mpaka nyama inatoka. Nikimuuliza vipi, ni kama baba, niko shida. Siku moja niliwaambia kwenye huduma hizi ambazo nafanya, namshukuru Mungu sasa hivi napata watu wa kufanya nao kazi. Asubuhi wanakuja na kuwa pamoja nao. Lakini huku nyuma nilikuwa nakuwa peke yangu. Nikiwa nafanya huduma hapa asubuhi, foleni ya watu iko hapa tunaowahudumia. Dada mmoja akaja akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi huwa na hasira. Na hasira hii alianza nayo babu, nilikuwa nahadisiwa. Alafu akaja sio nani nani, Anakwenda ameolewa, baba anajitahidi, anafanya shughuli, ananunua vyombo vya kisasa, vina seti nini, masahani mazuri, lakini akipata hasira anakwenda anaishika kabati, sahani zote zinapasuka. Alafu anaenda anafunua nguo yake, anachukua wembe wa kile kiduka, akiona damu ikachuruzika, ni mwili wake huo. Hasira ikiisha, anaenda anachukua fagio, anafagia vikombe vyote vilivyopasuka, alafu anamwambia mume wake, Mungu nisamehe, ni hasira tu, ni babu yangu na babu, yaani wananitesa. Baba anaenda dukani ananunua vingine. Hasira ikipanda, ikiisha, chukua fagio, naingia kwenye ile familia, naambiwa ni zaidi ya kabati tatu zimepasua vyombo. Lakini akishamaliza anarifaa babu, jomba, sijui nani, wote walikuwa kama hivi. Alipokuja hapa anataka nimwombee, akafunua mapaja. Ni nyuma kidogo kama hivi skenteti sijui ilikuwa vijaja na nguo ya ndani kabisa, akabetua na papa. Akamwambia baba ona. Nikaona michirizi, sijui kwa nini alikuwa anachanja huku asichanja hata huku, anachanja huku, anachanja huku. Ana ile zile alama zimetibiwa, hazikupotea, zimenyanyuka, ziko kama kidole. Ni mtoto wa kike. Nikawaza huyu akienda kwenye mchepuko akivua nguo mwanaume sasa akapiga mwana akakimbia huko chumbani. Ni hatari. Ana hasira. Lakini tukakaa naye hapa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Mume wake akaja ni shombe shombe na nywele zimesimama tu hivi, jamaa wa Kiarabu. Akasema, baba, kati ya vitu ambavyo ukifanya nitakuandika kwenye diary, sitakusahau, nikusaidia huyu mwanamke. Nikamwambia ana tatizo gani? Anasema ana hasira. Hasara zaidi ya moja imepatikana. Nimechukua microphone na mtamkia kufunguliwa. Kitu cha kwanza alitoa macho haya, yakawa kama vile yanataka kutoka, yani aliyatoa mpaka nikasema, huyu ombeaji ya leo mbona kama yanataka kunitoa? Akatoa macho. Alafu ni mdada fulani mrembo fulani hivi, anasuka lasi ziko sita kichwani, sio zile za kubandika, za kwake nywele ziko sita, moja iko hapa, nyingine iko hapa, nyingine iko hapa, nyingine iko hapa, nyingine iko hapa, afu zimelala mpaka hapa. Akatoa macho alafu akazungusha kichwa, ile lasi ikawa inacheza, yani kama kichwa kinazunguka. Sasa na mimi sio kawaida kwenye zile madhabahu nikasema hapa chuma unoa chuma, yani tutakutana katikati. Kumbe nikasikia sauti inaniambia kinachomtesa ndicho hichi unakiona kinasirika. Nikacheza naye, nikacheza naye. Bahati nzuri nilikuwa na mume wake, nguo zikafunuka, kafunika, kafunuka, kafunika. Ghafla akaanza kutambaa kama nyoka, anacheza hivi, anatambaa, anakwenda hivi, anakwenda hivi. Nikawasha, alipiga kelele, nikaona watu wameshuka mpaka hapo. Walipofika nikaona mlango umebana, nikasema imekwisha. Alipozinduka akalia kama dakika 50 machozi. Nikamvuta, nikamkumbatia, nikamwambia leo, leo, leo historia ya mateso imefika mwisho. Yule dada akawa muumini wetu, alikuwa anaitwa Lexus, akawa muumini wetu, akawa anafanya vizuri 100%, anahudhuria ibada zote. Alikuwa na kitu kingine cha tofauti, anatembelea nyumba ya kuhani masaa fulani, unamuona yuko nyumbani. Tulikuwa tuna katoto ketu kakike, nilikuwa nakalea, kalikuwa kashemeji yangu, kana umri kama wa Debora. Anakachukua, anashinda nako, anakauka, anakarudisha kesho yake, anakapeleka saluni, fanya nini. Nikauliza wiki ya kwanza, vyombo vimedondoka? Baba akasema hapana. Wiki ya pili, vyombo vimedondoka? Akasema hapana.
Wiki ya tatu vimedondoka, mwezi vimedondoka, hapana, mwaka ikawa imeisha. Yule dada akasema, sikiliza nikwambie, upo kanisani hapa, kuna vitu vinatesa maisha yako na havitoki kwa sababu hujawahi kuona maamuzi, ila umekalili. Haya huwa ni malazi yangu, yatakupeleka kaburini. Huwezi kuwa salama kwa sababu adui anachokifanya hafurahi kuona wewe unakuwa huru. Hana furaha kuona unafanya kazi, unaona matokeo ya uchumi. Hana furaha hiyo, hafurahi hiyo. Hafurahi kuona unaanzisha biashara ikapanda, hafurahi. Hafurahi. Hafurahi kuona unakaa kwenye ndoa mwaka wa kwanza na wa pili na dumu, hafurahi. Hafurahi kuona unachumbiwa, wanaleta mahali kwenye nyumba ya baba yako. Yeye furaha yake ni kuona unakaa msimbe na hujawahi kuolewa. Unaanza ukiwa binti mpaka unapewa ubalozi wa nyumba 10 10, hujawahi kuolewa. Sasa wewe binti kabisa, balozi, unatatua kesi gani? Sababu wamekuangalia usoni wakaona ni mkomavu, wakafikiri mume amesafiri, kumbe ni msimbe. Adui hafurahi, hafurahi kuona unazaa watoto wako wanafaulu, na kila wanapokuwa wajinga wewe unasema ni kama babu yake alishia la kwanza. Yaani unakuwa unakariri vitu vya kijinga kijinga tu, kama babu yake. Ni babu yake alikuwa na winda, alikuwa anafukuza sungura. Yaani wewe unazungumza vitu wakati tuko kwenye karne nyingine. Nani anafukuza sungura? Sasa hivi watu wanawinda kiteknolojia. Yuko kwenye gari analenga simba. Wewe mambo ya zamani ya kwanza, nimekukamata, hivyo vilishaisha, hakuna wanaenda porini. Acha kukalili. Unapoona kuna jambo lolote ambalo halileti faida kwenye familia, nataka uelewe hilo jambo Yesu alishalipeleka msalabani. Chochote kile ambacho unaona kinaishi kwenye maisha ya familia yako mwenyewe, wazazi wako, ndugu zako, watoto wako, chochote kile ukikitazama unaona kiko sawa, mwanaume alishakipeleka Golgotha. Acha kuishi kwa kukalili, anza kuamini kuanzia leo unaweza kutoka kwenye hiyo historia. Pigie makofi Yesu mazuri. Anza kuamini leo. Kuna vitu vinaweza kubadilika, kuna mambo yanaweza kubadilika. Kama wakufaulu, unaweza ukashangaa unakuwa na kizazi cha watoto wanaofanya wanda, wanaingia darasani, unasikia wastani wa A. Juzi tulikuwa tunaenda kutembelea shule fulani na mama, ilikuwa inaitwaje ile shule? Dani Viva. Tukaenda pale, tulikuwa tunamtafuta mkurugenzi tumwalike tarehe 24. Tukafika pale Dani Viva. Dani Viva pale, yule mkurugenzi tukaingia ofisini kwake. Ni pazuri. Kuna mtu anajipenda jamani, pazuri. Pamekaa sawa. Tukiwa humo ndani tukaletewa matokeo ya watoto. Na angalia matokeo kuanzia mtoto wa kwanza mpaka mwisho, wote wastani wa A. Wastani wa A. Yaani manake hapa hakuna zezeta. Unaweza ukashangaa wewe watoto wote wanapata wastani wa A, wewe ulisha kalili mpaka akija na A unashangaa umeandikiwa. Hapana mama, umeandikiwa wewe. Babu yako alikuwa na akili hizi. Mpaka unamfanya mtoto anakuwa anachanganyikiwa. Babu yako. Okay. Yaani wewe una mtoto wako ameoa kwa sababu kulikuwa na vurugu